Naitwa Zidora Ndijunwa Elias, tuko YouTube. Hapa ni madhabahu ya Bwana. Hapa nataka kwanza nashukuru tena wasikilizaji kwa kuendelea kufuatilia hapa chaneli yetu. Kuna nyimbo za Injili tosha, kuna kipindi hiki cha Enenda na Bwana, lakini lengo kubwa yote yanalenga ni ibada. Hapa leo
Somo la leo tusome katika zamu yetu.
somo la leo ni kusimama, kila mmoja kusimama katika zamu yake. Maana yake kila mtu ana zamu yake katika kueneza Injili, na kila mtu ana uwezo wa kueneza Injili, kila mtu ana uwezo wa kueneza neno la Bwana kwa staili yeyote. Ni kwamba kwa mfano watoto hao wana maono. Wazazi au sisi watu wazima tusiwadharau watoto. Mtoto anaweza kuelekeza kitu kikaja kukusaidia. Usimrashi mtoto, maana yake kwamba usimkemee mtoto kama hajakosea, msikilize kwa unyenyekevu, utakuja kupata faida kubwa. Kuna watu hawapendi kuwasikiliza watoto kwa vile alimzaa na mrashi rashi tu, lakini kumbe yule mtoto amebeba kitu fulani Mungu amemwekea ndani ya moyo wake. Ndio maana tunaambiwa wazazi, sisi ambao ni watu wazima, tuwasikilize watoto. Watoto wana haki zao. Mtoto anaweza kukushauri hata kama umemzaa. Wewe ni mtu mzima, kwa mfano una miaka hata kama labda 60 au 70, lakini mtoto anaweza kaa na miaka 6 au miaka 4, wale watoto ambao wameanza kupata fahamu au zaidi ya hapo, akakwambia kitu akakusaidia. Kwa hiyo tujenge tabia ya kuwasikiliza watoto, tuwe na hekima kwa watoto, tuende nao kwa upendo, tutapata mambo mengi, watatujenga. Sisi ni wazima, lakini mtoto anakujenga. Ndio nilikuwa nasema hivyo. Hiyo iko katika Biblia na yenyewe, naomba muendelee kufuatilia katika ile mstari ambayo nimekwisha kuwapeni jamani. Alafu wanawake tusiwadharau wanaume. Wanaume hao, wewe mwanamke unaweza ukawa una kipato kikubwa, unaweza ukawa wewe kwenu ni matajiri, pengine ikatokea umeolewa na kijana ambaye labda kwao hawana uwezo. Hebu utulie mbele za Mungu, umsaidie, msaidiane maisha, msimdharau. Huyu ndio Mungu aliyekupa. Ni bahati kubwa kumpata mwanaume. Mwanaume kama huyo ni mali sana, ni heshima kubwa, kwa sababu kila mwanamke anapaswa awe na mwanaume. Hii ni lengo Mungu aliliweka yeye mwenyewe. Usimdharau tena, pale ndo umsaidie, msaidiane, unyenyekee, ushuke. Mwanamke, kipindi cha wanawake sasa hivi, ushuke, usiwe na kiburi eti kwa sababu una gari, una nini, si nzuri mbele za Mungu. Umsaidie, mwelewane. Kunaenda tena kwa upande wa wanaume, naenda tena kwa upande wa wanaume, na wanaume na nyie mwasaidie, mwasikilize wake zenu. Hata kama mwanamke unaona kwamba hana uwezo, msaidie, msaidiane, muwe kitu kimoja, mjenge familia, mjenge jumuiya. Hii tunaita community, ndio tunajenga hata taifa, ndio tunajenga dunia nzima inaendelea kuwa vizuri. Tumtii Mungu, maneno ya Mungu ni mazuri, zile amri 10 za Mungu tuzifuate. Mwanamume mheshimu mwanamke, mwanamke tena shuka kabisa, mheshimu mwanaume, yaani tuishi vizuri. Watoto nao sisi wakubwa tuwaheshimu watoto, na watoto wasikilize jinsi ambavyo wakubwa tunawaelekeza. Hapo Mungu, neno la Mungu litaenda vizuri, na Mungu atakuwa na malaika wanashangilia, tutakuwa kitu kimoja. Amina. Nashukuru wasikilizaji, naomba muendelee kusikiliza hapa channel YouTube Zidora Ndijunwa Elias. Watumie hata wenzenu kwenye magrupu, mpe majina Zidora Ndijunwa Elias, waambie kwamba kuna nyimbo za Injili sana, ziko nyingi mno. Kuna kipindi pia hiki cha Enenda na Bwana, yote ni kitu kimoja. Hapa ni madhabahu ya Bwana. Amina, mbarikiwe sana, endeleeni kusikiliza hii channel. Amina, mbarikiwe. Wanaume oye, wanawake oye, watoto oye.